Waswahili wanasema hayawi hayawi, ni leo si leo, ni leo si leo. Kiambu hoye! Kanairo hoye! Kajiado hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Na ndio mimi nataka niwaeleze vijana, this is your moment, this is your chance, this is your opportunity to move forward, to make the step for us to change Kenya. Kenya hii, we are going to change it one step at a time, one program at a time, one cohort at a time. And I am confident that we are going to change Kenya in our lifetime. Mimi nawaeleza vijana leo hapa tumewaita vijana 14,000 kutoka kaunti ya Kajiado, kaunti ya Kiambu na kaunti ya Nairobi. Na kila mmoja wenu hapa leo, wewe weka kwa bajeti yako, sisi tuko na wewe, na we are not just giving you money, we are also going to train you. We are also going to mentor you. We are going to work with you. Unajua, it is not enough for us to give you money. Kila mmoja wenu nyinyi mnamjua. Ulipata pale kwa mtandao ukaambiwa kuna program ya Nyota. Wewe mwenyewe kwa simu yako ukajituma, ukatuma message, ukafuata maagizo, ukafuata taratibu, ukaitwa, ukaenda kwa verification, ukatoka hapo ukaenda kwa training, ukatoka hapo umekuja hapa kuchukua pesa yako. Ukitoka hapa leo, tutafuatana na wewe, tutakufuata tujue hiyo biashara umeenda kufanya inafanya vipi. Tutafuatana na wewe tujue ya kwamba vijana hoye, yes. Allah, kwani mnafikiri ati tunawachana leo? Mambo bado. Nyinyi mnanielewa? Tutaambatana na wewe tujue hiyo biashara yako inaendelea namna gani, tutakusaidia namna gani, kama iko na matatizo tutakusaidia kurekebisha namna gani, mpaka biashara yako ifaulu, ndio tuwachane na wewe. Nasema hapa nikiwa mbele yenu, this is not about politics, kwa sababu mi naona watu wengi wanaongea mambo ya bure ya siasa. This is not about political parties. This is not about politics. This is not about the next election. This is about this generation and the next generation and the future of our country. For a very long time, everything we do is about politics and about the next election. And that is why we never succeed. This time round, we are running programs that are not about politics, that are not about the next election. We want to focus on how to move Kenya to the next level. And I am confident that we are going to move this country to the next level. Ati kuna majamaa wanasema ati 50,000 ni pesa kidogo. Mimi nataka niwaeleze wale majamaa, poleni, hamuelewi, kwa sababu pengine nyinyi hamjakaa mahali hawa watu wamekaa. Kuna watu wakipata 20,000 watabadilisha hii dunia. Kuna watu hapa wakipata 50,000 dunia yao inabadilika. Wewe ambaye uko na milioni, please usituonyeshe madharau. Wewe relax na milioni yako, wacha mimi nipambane na hawa jamaa wapate 20,000, wapate 50,000, wabadilishe maisha yao, Kenya iweze kusonga mbele. Tunaelewana jameni? Na sio makosa yao. Unajua kuna watu hawajalala njaa siku moja. There are people who have never slept hungry, so they don't know what sleeping hungry means. There are people who have never lacked 500 shillings or 1,000 shillings. They don't know the value of 500 or 1,000. That is why they want to insult us on 20,000 or 50,000. We want to tell them, please give us a break. You know, there are people who value 50,000. These young people have not come here kwa mzaha. Kwani kuna mtu hapa amekuja kutembea tu hivi hivi? Si mimi ni watu wa kujituma. And mmekuja hapa mkijua mahali mnaenda? Ama mlipotea njia nyinyi? Mlipotea njia ama mmekuja hapa mkijua mnaenda wapi? Si ndio? So we want to tell them please, na hiyo siasa pelekeni mbali. Sisi tuko hapa kufanya biashara. Tutaongea mambo ya siasa baadaye. Young people in Kenya, you have an opportunity to work on our digital work ecosystem without having to know anybody. You can assign yourself, you can work through the internet. Waziri, hawa vijana wata apply kwa hizo nafasi kwa njia gani?
Mheshimiwa Rais, asante. Kuapply kazi katika digital programs ni rahisi. Kuna ICT Authority, ingia kwa website yao, utajiajiri pale, utaanza kazi mtandaoni.
And what spaces are available? How far are we on the establishment of digital hubs and that kind of thing?
Mheshimiwa Rais, zile ambazo zinaendelea saa hii ambazo zinafanya kazi ni 350 katika TVETs na community. Pia zile tunajenga na wabunge ni 400 ambayo inaendelea sasa, 70% complete, na tunakisia ikifika mwisho wa mwaka 1450, moja katika kila wodi ya Kenya itakuwa na digital hub.
What is your target? We now have 300,000 young people working on that space, either in the Jitume labs or in ICT hubs or in business process outsourcing companies. What is the target?
Mheshimiwa Rais, umesema vizuri hapa ni 300,000 sahihi, 300,000.
300,000.
Na hao ni wale wanaajiriwa katika BPOs za wale wamekuja. Tunatarajia Mheshimiwa Rais tunaweza fikisha milioni 1 in another 14 months, kwa sababu umesema tusingoje wale wageni waje waanze. Hata hawa vijana akiwa Meru wanaweza chukua floor moja ya nyumba, tuwasaidie kukodisha ili tuwasaidie na kompyuta waweze kufanya hiyo kazi mashinani.
Hii mpango hii itafikia vijana 820,000. This NYOTA program is a program that will reach 820,000 young people in Kenya. Unajua mara nyingi, mimi nataka niwaeleze, unajua mara nyingi nimesema, na mimi nitauliza mawaziri hapa. Tumesema ya kwamba tumeweka mpango kamili. Vijana wanafanya kazi katika ile program yetu ya affordable housing na markets na hostels. Watu wengi wananiuliza, hawa vijana nusu milioni wako wapi? Wengine tumewaambia ya kwamba Kenya hii in the last 3 years tumetuma vijana nje ya Kenya kupitia kwa mpango yetu ya export of labor, National Employment Authority wameprocess vijana nusu 530,000 wameenda nje ya Kenya kufanya kazi. Wananiuliza wako wapi? Na hii ya NYOTA, kwa sababu tungetumana hii pesa bila ya kuwaita hapa, lakini nimewaita hapa makusudi, ndio wale wananiulizanga maswali, hawa vijana unasema umewapatia pesa wako wapi? Sasa mimi nataka niwaambie ndio hawa wako hapa, na kila mtu hapa atatoka na pesa yake. Hii program iwe ni program ya mtu kujituma. Sio lazima umjue mbunge ama governor ama chief ama mtu yeyote. Hii program ikuwe transparent, hii program ikuwe accountable. Tuwachane na brokers, tuwachane na watu wa hapo katikati. We said this program must be transparent. This program must not be subject to patronage. Sio lazima ujulikane. Na mimi nataka niulize wangwana wa Kiambu na wale wa Nairobi na wale wa Kajiado, mimi nataka niwaulize, wewe, kama kuna mtu hapa aliulizwa pesa ahongane ndio awe kwa hii program, tafadhali unijulishe, kwa Kwa sababu tulisema hatutaki ufisadi na hatutaki kujuana. Sio lazima umjue chief ama MCA ama mbunge ndio uwe kwa hii program. Mimi nataka niulize, kuna mtu hapa amelipa pesa ndio akuwe kwa hii program? Kuna mtu amelipa ndio akuwe kwa hii program? Mtu asiwachanganye na maneno madogo madogo. Pesa ambayo tumeweka katika hii program ni shilingi bilioni 5.5. We are going to give 5.5 billion to 110,000 young people in this program from the age of 29 years and below. Na tunasema hivyo, why are we saying that? Pia nilisema katika hii program pia usiulizwe kama uko na certificate ama huna certificate. Usiulizwe kama uko na degree ama huna degree ama diploma. Tulisema kila kijana, hata yule alimaliza standard 8 hakupata nafasi ya kusonga mbele, anajumuishwa kwa hii program. Hata yule bahati mbaya aliwachia shule form 1 ama form 2 ama form 3 ama alienda form 4 hakupita vizuri ama alipita vizuri hakupata nafasi ya kusonga mbele, pia na wao tunawataka kwa hii program. Nyinyi mnanielewa, my friends? Because wakati tulisema mpango ni bottom up, we were serious. It was not a slogan, it was a plan. Kwa sababu tulisema pale chini kuna watu hawajasoma vizuri, pale chini kuna watu wamemaliza standard 8 hawajasonga mbele, pale chini kuna watu waliwacha form 4, sio kwa bahati yao, sio kwa makosa yao. Kuna mwingine hakupita form 2, sio kwa makosa yake. Pia wao ni Wakenya na ni lazima serikali yetu ya Kenya iwashughulikie. And ndio sababu tumeweka hii program deliberately, intentionally, so that we can reach young people who are disadvantaged, young people who may not have gotten another opportunity, young people who may not have any skill, young people who may not have as much education as they may have wanted. Nyinyi mnanielewa jameni? And that is the purpose of this plan.